Nyumbani mwa Mungu kwa kuimba. Sasa sikiliza kwa makini, nyumbani mwa Mungu sio lazima kanisani. Hata kile Yesu anaposema kwamba nendeni chumbani kwako, ukaanza, usianze kurupuka kuomba. Hata kama umepigwa huko barabarani, umepata matatizo makubwa, anza kumwimbia Mungu. Badilisha msimamo, ndio malango yasiyoonekana. Kwa namna inavyoonekana, inawezekana watu wamekuonea, watu wamekunyanyasa, watu wamekutesa, lakini malango yasiyoonekana, ili uingie kwa Mungu, unaanza kwa kuimba. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu. Mbili, ametuumba. Tatu, sisi tu kondoo wa malisho yake. Zaburi anasema 23, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ndio maana tunamwimbia. Ndio maana ukisikia wakati wa kuimba, amua kucheza kwa namna, nataka kujua kucheza kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tikisa tu kichwa juu. Mungu atajitukuza na kuleta tofauti juu ya maisha yako. Naongea kuhusu malango ya sifa na shukrani, lakini nimeanza na mlango wa kuimba. Kama unaweza kuwa unaingia asubuhi kanisani, hebu mwimbie Mungu moyoni mwako. Unatembea kwenda kanisani, hebu fikia kumwimbia Mungu. Ingia katika nyumba yake, mbele zake kwa kuimba. Jambo la pili, tunaendelea na Zaburi. Sikiza kwa makini, mstari wa 4. Anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Kwa jambo la kwanza nimekwambia kuimba. Jambo la pili ni nini? Mlango wa pili wa maisha. Ndani ya mlango mmoja wa sifa na shukrani. Na pale chini yake anakwambia kwa nini unamshukuru Mungu? Anakwambia, unajua uzuri wa Biblia inakwambia, alafu inakwambia kwa nini. Tusome. Anasema ingieni nyumbani mwake kwa kushukuru na nyuani mwake kwa kusifu. Kwa shukurani inatangulia sifa. Nisikize kwa makini. Unamshukuru Mungu kwa nini? Pumzi aliyokupa. Unamshukuru Mungu kwa nini? Uaminifu wake. Watu ambao wamekaa na wanadamu wanajua, wanadamu wengi sio waaminifu. Anaweza kuahidi jambo na asifanye. Mungu hawezi kuahidi jambo na asifanye. Siku Mungu akiamua kuwa muongo, dunia nzima imesambaratika. Mungu haongei uongo. Akisema nitatenda, atafanya nini? Akisema nitakubariki, atafanya nini? Akisema nitakuinua, atafanya nini? Akisema nitakutukuza, atafanya nini? Mungu abadiliki. Akisema nitakuponya, atafanya nini? Kama Mungu angekuwa na uongo hata chembe moja, tulikuwa siku ile tunaamka asubuhi jua liwaki. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa tunahangaika kulima mashamba huko nje, mvua isinyeshe. Ila kwa sababu Mungu ni mwaminifu, alisema majira ya kupanda, majira ya kuvuna hata koma duniani. Ndio maana tunapenda kwenda kumtukuza na kumshukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake. Anasema nitakupa haja za moyo wako. Naomba nikwambie, watu waliotembea na Mungu, na natamani uwe mmoja wapo, iwe ni ndoa, iwe ni mke, iwe ni mume, iwe ni baraka, iwe ni utajiri, iwe ni furaha, Mungu hajawahi kuwanyima yaliyo mema au wamchao hata siku moja. Mungu amekuwa mwaminifu kwa watu wake siku zote. Unapoingia nyumbani mwa Bwana, kuwa na moyo wa shukrani. Usiangalie ujinga eti leo sina chakula. Don't waste your time that. Usiwe mtu mjinga namna hiyo. Sijavaa kiatu kizuri. Huo ni upuuzi. Muombe Mungu atakupa kiatu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mshukuru na miguu, mwingine hana miguu. Mshukuru na macho. Kamuulize babu alifanyia operation juzi ya macho. Mwingine macho yake haoni. Mshukuru na masikio, unaweza hata kuja kanisani ukasikia hata wimbo unapoimba. Mshukuru na tumbo, unaweza kula hata chakula. Mshukuru, unaweza hata kuongea. Mshukuru, unaweza hata kulala na kuamka. Kuna mambo mengi Ya kumshukuru Mungu kuliko kulaumu. Kuna mambo mengi ya kumshukuru Mungu kuliko kukasirika. Mungu ni mwaminifu. Anasema kwamba unaenda kumshukuru Mungu kwa sababu fadhili zake za dumu. Ngoja nikwambie kitu. Mungu ni tajiri. Anaweza kuwabariki wanadamu wote kwa magari. Nakupa tu mfano. Na wala haishiwi. Kwa sababu anaweza kununua gari nyingine akaumba nyingine. Anaweza kubariki wanadamu wote kwa utajiri, wala sio tatizo. Ndio maana mbinguni ni mji wa dhahabu. Mbinguni hakuna vumbi, sijui na habari hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni hakuna udongo. Mbinguni hakuna shida. Mbinguni hakuna kupiga chafya. Mbinguni ni kuzuri. Na ndivyo alivyomuumba mwanadamu, alikuumba kuja kumiliki. Ndio maana kuna kasomo fulani nitakuonyesha tu leo. Mungu akuumba mwanadamu aje afanye kazi, ila atengeneze mifumo ya kazi. Mungu akukuumba uendelee kulima kila siku, ila utengeneze mfumo ambao utakupa kilimo unachokipata kila siku. Nitakufundisha somo hilo vizuri. Mungu alimuumba mwanadamu aje kufurahia uumbaji wake. Life is to enjoy. Maisha ni ya kufurahia uumbaji wa Mungu. Ndicho alichokiumba. Lakini matatizo yako mengi kwa sababu ya ufahamu na maarifa. Nitakufundisha siku moja. Lakini leo ngoja niende na somo ambalo nimeanza asubuhi. Anasema tunamshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema. Mbili, tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu kwa ahadi zake. Tatu, tunamshukuru Mungu kwa sababu anatenda zaidi ya yale tunayaomba na kuwaza kichwani. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Hebu imba pamoja na mimi. Kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Una sababu ya kumshukuru Mungu. Ngoja nikwambie kitu. Unapomshukuru Mungu, Mungu akifungua kinywa, Mungu akipokea shukrani zako, unaja kuomba. Anasema kabla mjasali nitawajibu, kabla mjaomba nitawajibu. Ingia nyumbani kwa Mungu kwa kuimba. Sogea mbele za Mungu kwa shukrani. Mungu anatarajia umshukuru. Sasa nikwambie siri. Kulingana na kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 11 mpaka 19, 90% ya wanadamu hawana shukrani. Narudia tena. Katika kila wanadamu 10 ni mmoja tu mwenye shukrani. 90% ya watu wanaoishi chini ya jua hawana shukrani. Watu wengi hawana shukrani. Wale ambao wana uwezo kidogo katika jamii, Mungu aliwapa neema katika familia zao, nyumba za baba zao na mama zao. Waweza kumsaidia ndugu yako kwa msaada mkubwa sana, akakufanyia jambo ambalo hujawahi kulisikia. Ulimtoa kwenye matope, kwenye uchafu, ukamsaidia, ukampaka na mafuta, alafu akaja kufanyia kituko ambacho hata kwa namna yote huwezi kusikia kwa mtu ambaye hajaokoka. Watu wengi Mungu aliwachamba akawaponya magonjwa makubwa, leo wanamtukana huyo Mungu. Watu wengi hawana shukrani. Kitabu cha Luka 17 anasema Bwana Yesu alikuwa akitoka mji mmoja kwenda mwingine, akakutana na wakoma 10. Wakoma wangapi? 10. Wakamlilia, Bwana tusaidie, Bwana tuponye. Akamwambia, pokeeni uponyaji. Mstari ule wa 16 17 anasema wakaondoka. Walipoondoka, walipokuwa wanatembea pale, walipokuwa wanasema Uponyaji au kupokea uponyaji. Ni kama kanisani nakuja kukuombea hapa, nakwambia pokea muujiza wa pesa, pokea muujiza wa baraka. Huwezi kuviona hapa, lakini utakapoanza kwenda nyumbani, ala, ile maombi yanafanya kazi, kuna neema naanza kuiona, kuna baraka naanza kuiona, kuna muujiza naanza kuona. Okay, kumbe Mungu anafanya kazi. Ndivyo ilivyotokea kwa wale wakoma. Yesu alipoambia pokeeni muujiza wa kupona pale pale, walipoanza kutembea wakapona. Walipopona wale tisa wakaendelea na maisha. Na ndivyo wanadamu walivyo. Na ndio maana kuna wengi wanakuja kanisani na maisha magumu na matatizo mengi. Mungu anawaponya kwa sababu Mungu anaponya. Iwe ni ukimwi, iwe ni matatizo yote, nimemshuhudia Mungu akiponya na nimemwona Mungu akiponya. Walikuwepo hapa juzi na mjole mama alikuwa anasema amekaa miaka zaidi ya 3 anahangaika, mguu wake umeanza kuharibika. Hawezi kutembea, nasikia moto. Mungu amempa neema ya kupona. Sasa tatizo kubwa linalokuja baada ya kuponywa, au umepata uchumi ambao ni bora, umepata na ajira, umepata na kazi, unaanza kiburi. Na ndio wengi wananyang'anywa baraka. Na hali zao za kwanza zinakuwa mbaya, kama ni magonjwa yanazidishwa mara 100. Nimeshakutana na mtu ambaye alipona ukimwi akaenda kwenye uzinzi tena. Matatizo yanakuwa magumu, hata umuombeaji inakuwa ni shida. Lakini watu wengi hawana shukrani kwenye maisha ya kawaida tu. Hata kuna watoto nyumbani, unampa hata uniform, nenda shule. Ah, mama, mbona hujanipa mimi uniform kama za fulani? Watoto wangu nilikuwa napiga vibao wakiniletea ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Hawana shukrani. Yaani utakuwaje mwanadamu ambaye una shukrani kwa madogo? Mwanamke analetewa zawadi na mume wake, amepewa pipi. Yaani mimi ndio kuniletea pipi. Hata kama nitaka kununulia kiwanja sikununulie. Bwana Yesu asifiwe. Huna shukrani. Na ndivyo ilivyo kwa wanadamu wengi mbele za Mungu. Mtu anakuja kanisani alia, unajua nilikuja hata juzi, bado hali yangu hawazi kwamba mbona leo Mungu amekupata uzima unaishi bado. Hata kama una maumivu ndio inawezekana, lakini mshukuru Mungu angalau unaweza kuja kanisani ukaweza hata kuimba. Bado una afya, kuna wengine tumewazika kaburini. Kwa nini usiwe na moyo wa shukrani kwa mambo madogo? Kwa nini usiangalie wema, baadaye ya kuangalia wema unaanza kuangalia mabaya? Vipi bwana, habari za kazi? Ah, kazi bado ni ngumu bwana, haiwezekani kupata. Wewe unamwangalia mtu kama wewe unamsikitikia. Hana shukrani. Napenda kusikia mtu anasema pamoja na wakati ni mgumu napitia, nimemwona Mungu akinipa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona Mungu akinipa chakula. Nimeona Mungu akinipa hata watu kidogo kunisaidia mawili matatu. Ninamshukuru Mungu. Huo unaitwa ni moyo wa shukrani.